Sisi sio kula makombo. Haki vyakula vikishaliwa vikaachwa vinaitwaje? Au masazo. Kikapakuliwa kipya, kinaitwa Agano la Ufunuo. Ndani yake kuna roho ya unabii. Oh! Ndani yake kuna roho wa unabii. Ndani yake kuna manabii watatu ambao walionekana wamevikwa magunia, maana yake ni wanaodharaulika. Huu ni wakati wa utendaji. Ukishataja tatu, unamtaja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Halo. Haya. Sasa leke haki kuwa ina. Kesho Yesu alisema anaondoka, nitawaletea ambaye ni Roho wa nani? Roho wa Mungu aliyekufa. Kwa hiyo hema hawa walikuwa tano. Siki siki siki. Alafu asikisiki anakwambia ukimvuruga anaondoka. Ukitakasa anarudi. Unapotaja roho ni utimilifu wa utatu. Halo? Haya, kama roho ni utimilifu, maana yake Mungu Baba bila roho hawezi kufanya. Asante. Mungu Mwana bila roho hawezi kufanya, na roho bila Baba bila Mwana hawezi kufanya. Ndio huu wakati wa kuongoza na vitu vitatu kwa wakati, kwamba bendera ikabeba vyote, bendera ikabeba vyote. Anavijua vya kuzimu, anavijua vya duniani, anavijua vya mbinguni. Ndio maana elimu yake haichumu. Ukishafika hapo unatulia, ukishafika hapo unatulia, ndipo unakutana kitu kinaitwa mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Soma kitabu.